Namna gani Freemason wanatoa kafara na ni namna gani ambavyo wachungaji wanatumika katika kutoa kafara. Na kitu ambacho mimi kimeniuma sana mpaka kikanisukuma niweze kurudi tena kuzungumza na nyie kuhusiana na habari hizi na kutoa siri za ndani zaidi, baada ya kuona baadhi ya wanachama ambao bado nipo nao wananilazimisha mimi kurudi kwenye hiki chama, lakini vile vile naona kafara zinafanyika nyingi sana. Kwenye historia yangu nilizungumzia namna ambavyo niliweza kutoa kafara sehemu ya familia yangu ili niweze kupata utajiri. Freemason kwa mfano, ukiwa mwanachama mpya, kuna fungu la fedha ambalo unapatiwa. Hii nitaitolea mfano kwa ndugu yetu ambaye alikuwa ni msanii wa Bongo Movie, Hayati Kanumba, ambaye alitangulia mbele za haki. Hayati aliweza kukikataa hiki chama cha Freemason kwa sababu kuu mbili. Kwanza, aliambiwa aweze kurudisha mali au fedha ambazo alikuwa amepewa na chama cha Freemason. Lakini la pili, kama hatoweza kufanya hivyo basi atakufa, aidha atoe kafara. Hayo ndo mambo ambayo watu wengi ambao wanang'ang'ania kuingia kwenye hiki chama cha Freemason wanakuwa hawajui mkasa wake, wanakuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho Freemason wanakuwa na lenga kwa lengo la wao. Imagine kile ni chama kikubwa ambacho kiongozi wake ni Lucifer, shetani. Kitu ambacho huwezi kuelewa kwenye hiki chama cha Freemason. Kwa mtu ambaye mara kwanza unakwenda kujiunga na hiki chama, uwe kijana uwe mzee, ukifika tempo ya Masonic, kwanza sehemu ambapo anakaa mfalme ambayo ni Lucifer Kingdom, huwezi ukaona kitu chochote zaidi ya kuona kiti cha mfalme ambacho kinakuwa na ishara ya kofia ya kifalme. Nasema yote haya, natambua wazi kwamba lolote na liwe, niko tayari kufa, lakini niwaambie watu ukweli kuhusiana na hiki chama cha kishetani, hiki chama ambacho kinatoa kafara kila siku kwa ajili ya wao kujinufaisha, lakini vile vile wewe kukupa masharti magumu kuweza kufikia kwenye hiki chama cha Freemason. Ukishaingia, kwanza kabisa wanachokifanya unavyokuja kujiunga kwenye hiki chama cha Freemason, kwanza kuna utangulizi wa majina yako matatu ikiambatana sambamba kabisa na kafara ya mnyama. Freemason wanapenda sana kutumia mnyama aina ya mbuzi. Nitakuelekeza huko mbele mbuzi ana faida gani na vitu gani unavitumia kwenye kafara ya mbuzi. Ukiingia kwenye chama cha Freemason kwa mara ya kwanza, wanachokushawishi au kitu cha kwanza ambacho wanakushawishi wewe, kwanza wanakupatia fedha, fedha nyingi sana. Kwa mfano kama mimi nilibahatika kukutana na rafiki yangu, huyo rafiki yangu ambaye aliweza kwanza kunipatia milioni 25. Nikazitumie tu ndani ya siku 3 4 5 nimezimaliza, niende kumfind ili aweze kunipa njia. Yaani imagine mtu anakupatia milioni 25, anakuambia kazitumie hizo, kula bata usinani. Mimi nilichokifanya moja kwa moja nikaenda kununua gari. Yaani kitu ambacho mimi sikuambiwa kununua gari, kwa sababu ndoto yangu kubwa mimi ilikuwa ni kumiliki gari. Kwa moja kwa moja nikakimbilia kununua gari. Kanunulia gari na fedha ambazo zimebaki kidogo nikaendelea kutumia na wenzangu. Shida ilikuja pale zilipokata.
Niliambiwa ndani ya wiki moja, japokuwa nilikuwa na hulka, yani nilikuwa na ile uharaka haraka wa kusema hii pesa niitumie haraka haraka. Sasa nikaona matumizi ya milioni 25 kutumia kwa kula na kunywa, hapana. Zaidi zaidi utakuwa una kesha baa, unalewa, unalala. Kwa hiyo nilitumia kwa anasa. Nilitumia kwa anasa, lakini baadaye nikaanza kufikiria, hebu ngoja. Nikajaribu kufungua M-Pesa. Nikafungua M-Pesa, nikainvest kama milioni 3 kwenye M-Pesa, kwamba endapo nikakosa huku basi nitarudi kwenye M-Pesa najibangaiza na nina kagari. Mwisho wa siku nilipomaliza ile pesa milioni 25, rafiki yangu akaona naenda na gari, akasema hapana, sihitaji hiyo gari uliyoinunua, nataka uje wewe kama ulivyo, kaiuze hiyo gari utumie fedha iishe. Itabidi nikarudi tena nikauza gari. Nilivyouza ile gari nikaanza kutumia tena ile fedha, nikatumia, nikatumia, nikachukua milioni 2 nikaongezea kwenye mtaji wangu pale. Nikaenda nikaambia ndugu yangu tayari nimemaliza ile fedha. Akaniambia bado kuna fedha hujamaliza, nimekuambia maliza hiyo milioni 25. Pasipo kujua ile milioni 25 ni sehemu ya kongamano la kuiona mimi nyota yangu kwamba iko vizuri. Kaniambia zile fedha ambazo umeziweka akiba kwa ajili ya biashara, nenda nazo kaziteketeze, alafu ndo uje. Nilichokifanya nikaenda kufunga ofisi, ni mwendo wa kula bata. Sehemu ambazo nilikuwa nakula bata, watu ambao wananifahamu mpaka sasa hivi wananiona, wananipigia simu kwamba ndugu yetu vipi. Hatukuishia hapo kula bata, tukaendelea kula bata. Nafupisha maongezi kidogo. Tulivyomaliza sasa kula bata, nikarudi kwa yule jamaa ambaye ni rafiki yangu, bwana, nimemaliza zile fedha. Kaniambia ongera vizuri, tutakwenda moja kwa moja. Hiyo ilikuwa saa 6, kwa sababu unavyoenda kwenye chama cha Freemason lazima uende na mbuzi, na kama uende na mbuzi, basi mtu ambaye atakwenda kuwasilisha majina yako lazima aende na mbuzi. Kwa hiyo kunakuwa na, ukifika kwenye temple ya Freemason, yani hii natoa nawaambia in public watu wengi, ili mujue Freemason wanafanya kitu gani, Freemason wana kusudi gani, wanafanya hayo kwa malengo gani. Ndugu yangu unayefikiria kujiunga kwenye hiki chama cha Freemason, hiki chama sio kizuri. Fedha utapata, utajiri utaenjoy, kama wanawake utapata, pombe utapata, lakini kuna mambo ambayo wewe mwenyewe utaona hauna uhuru wa kufanya, japokuwa wao wanatudanganya kwamba free, yani wanaandika free, yani neno la wewe kuwa huru, yani kuwa mjenzi au mtu ambaye unajenga ukiwa huru. Sasa jamaa alivyonipeleka, kwa sababu nilikuwa na bahati tofauti na sasa hivi, utaratibu sasa hivi umebadilika, ni kama yanakwenda majina yako, kwa sababu kuna watu wengi wanaenda kama wapelelezi kukipeleleza chama. Kwa hiyo kadri kipindi cha Kanumba mpaka sasa hivi taratibu zinabadilika badilika, taratibu zinageuka geuka. Kwa mfano kama mpaka sasa hivi nilivyofanya interview yangu ya kwanza, jamaa aliyenipeleka kwenye chama cha Freemason ananipigia simu, ananiambia unachokifanya sio, wewe tayari ni organization ya Freemason, yani tayari mimi nimekuwa familia ya Freemason. Nikijaribu kumkataa, hapana, ananipigia simu ananiambia bado nina sehemu ya chama ambayo nahitajika. Kwa hiyo mimi nikakataa na nikapingana naye, lakini sio kwamba siwasiliani naye, nawasiliana naye, ila nahitaji mawazo zaidi, nahitaji ushauri zaidi. Pengine unaweza ukaa unanishauri ukanipigia simu moja kwa moja kwenye namba yangu ambayo utaiona hapo kwenye screen. Namba yangu pengine naweza nikakutajia ni 0745 45 6266. Narudia tena 0745 45 62 66.
Huyo jamaa alivyonipeleka, kwanza niliambiwa kwamba mbuzi dume kama beberu, wanaita beberu, ambaye anatakiwa kwa ajili ya kucheki nyota yangu. Kweli tukanunua mbuzi dume, tukaenda kwenye temple ya Freemason. Kipindi hicho ilikuwa mwaka 2021. 2021, 2021 kuelekea 2022. Ilikuwa 21, 22. Tulivyonunua yule mbuzi kwa mara ya kwanza na kanyaga malango ya Freemason. Kwanza kwenye malango ya Freemason unavyoingia tu, yawezekana tempo, kwa mfano tempo za Freemason hapa Tanzania zipo mbili. Kuna Dar es Salaam, kuna Arusha, lakini Mwanza ni tempo lakini bado haijakamilika. Kwa hiyo nilivyofika kwenye tempo ya Freemason, ukiingia kama ina mlango mmoja kama ni ndogo, basi kwa ndani inakuwa milango mitatu. Waumini wote ambao wako tayari wamejiunga tayari na chama cha Freemason, mlango wao unakuwa mlango wa katikati. Kuna mlango wa kulia na mlango wa kushoto. Kwa mgeni unayefika, kama imeletwa kafara yako ya mbuzi wewe hujafika, basi unapita mlango wa kushoto. Lakini kama umekuja na nani, wewe utapita mlango wa kushoto, kafara yako itapita mlango wa kulia. Kuna siri kubwa ambayo nataka nikuambie hapo kwenye hiyo kafara ambayo tulienda nayo. Tulienda na mbuzi ya kawaida, mbuzi ambaye tulimnunua kwa mfugaji, lakini hiyo mbuzi ina siri kubwa, kitu ambacho huwezi kuamini. Tulivyoingia mule ndani, ile mbuzi nilivyoifunga, ghafla miguu yake ilifanana na miguu ya mbele, na ya mbele ikawa vidole vya binadamu na nyuma ikageuka miguu ya binadamu. Ndo kitu ambacho mimi kilinishitua, kwa sababu moja kwa moja nilikuwa na assume kama yule mbuzi tukimtoa kafara, moja kwa moja itakuwa ni tumemtoa binadamu kafara, kitu ambacho mimi nilishtushwa sana, shtushwa sana na sijai kuona. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa ananihusia ndugu yangu, ananiambia usiwe na wasiwasi, ni vitu vya kawaida,